Mimi namshukuru Mungu kuwa sehemu ya project hii. Kama tunavyofahamu Paul afanye ibada za recording, I mean kwa maana ya recording album mwaka hadi mwaka, huwaga na duration ya muda zaidi ya mwaka.
Yes.
So mimi nilikuwa super excited as a friend and as a man of God kwa kuhusiana na ibada.
Yeah. Tumeona Paul mmeanza naye huduma hasa ukiwa wewe Zoravo na yeye, mara nyingi tunaona pamoja mkiwa na Bella. Tuambie nini siri hasa ya urafiki wenu tofauti na waimbaji wengine kama Boni Mwaitege, Rose Muhando? Why wewe tu na timu yako?
Unajua kila mtu Mungu anayekukutanisha naye anakukutanisha kwa makusudi yake. Kwa hiyo cha kwanza ni makusudi ya Mungu ndio yametukutanisha.
Yeah.
Lakini Paul nimemfahamu toka niko Arusha, sijahamia Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hiyo tumefahamiana huko, akaja Arusha kuhudumu. Kwa hiyo nilivyokuja tu Dar tumeishi pamoja, yani tumeishi nyumba moja.
Wow.
Kipindi kile, sasa sijui ni kipindi kile, lakini ilikuwa inaitwa ghetto kwa sababu ilikuwa ni chumba kimoja tunakaa.
Yes.
Wakati huo Zoravo anasoma na mimi nilikuwa bado nasoma, na Paul ndiye sasa ameshaingia mtaani.
Yes.
Kwa hiyo tumeishi pamoja. Sasa ile bond ya kukaa pamoja, tumekuwa tukijifunza mambo mengi pamoja. Ile ndio iliyotuunganisha. Kwa hiyo hiyo cycle imetokana na hayo na maisha, lakini pia la kwanza, I mean kubwa kuliko yote ni kusudi la Mungu ya.
Okay, tumeona ulipata nafasi ya kuonana na mtumishi wa Mungu Benjamin Dube from South Africa na alikuombea na nikaona pale anakutumia message sana, unaendeleaje? Je, mna bond like kuna kitu kimepangwa kufanyika like ibada tutegemee kati ya wewe na Benjamin Dube au just chatting?
Kwa sababu bado tunaishi, tutegemee mengi.
Yeah. Right.
Kikubwa uhai. Hicho ni cha kwanza, lakini cha pili nilifanikiwa ku attend ibada. Mungu ni mwaminifu. Attend ibada ya rafiki yetu mmoja anaitwa Taki, na Dube alikuwa mmoja wa waalikwa.
Yeah.
Kwa hiyo tulikutana naye backstage. So that pastor is very humble, na kupata tu muda wa kukutana naye akaniombea na nini, tukabadilishana namna ya kuwasiliana. Kwa hiyo ni mtu tu ambaye Mungu anamtumia. Mimi nikiwa mdogo nilikuwa nikimtazama. Yule mtu ni legend way back. Nadhani album kama anazo chache sio chini ya 15. Mimi naweza nikawa na album moja ama sina kabisa. Na ameanza huduma muda mrefu. Kwa hiyo mimi I was super excited kukutana naye. Alafu nilipokutana naye kukatokea na hiyo communication hapo, akaniombea. Nilienda South Africa lakini sikurudi kama nilivyoenda kwa sababu ya the grace you honor, the grace you receive.
Thank you so much, John Kavishe.
Baada ya kutoka South Africa, pengine ndo kapata wazo sasa tarehe 18 mwezi wa 8, Jesus Experience. Hebu tuelezee ibada hii kiufupi kabisa ikoje?
Yeah. So Jesus Experience ni ibada ambayo nitakuwa nikifanya recording yangu nyingine. Mimi kila mwaka nimemwomba Mungu nifanye recording. So mwaka huu ninafanya tarehe 18 mwezi wa 8, I'll be recording another album pale Mlimani City.
Okay.
Na ni ujumbe kila mwaka Mungu ananipa theme ya kwenda nao. Kwa hiyo ujumbe wa mwaka huu Mungu alinipa hiyo Make Jesus Famous. Kwa mimi hiyo ibada itakuwa inazungumzia experience yangu ya maisha yangu ya utumishi toka nimeanza mpaka nimefika hapa na namna nimekutana na Yesu. So that's it.
Mimi nimeona leo ni mambo tofauti kidogo na mpaka watu wamefika, wengine wanashangaa mbona inakuwa wameanza mapema sana. Kwa Paul ametufundisha nini kuhusu swala la muda?
Kauli mbiu sasa hizi ni kuanza kwa wakati. Unajua kulingana na namna maandalizi yanavyofanyika, tunakutana na vitu vingi. Kumekuwa na kasumba na hiyo notion ya kwamba ibada zinachelewa, watu wanawahi, ibada zinachelewa kuanza. Kwa hiyo tumemwomba Mungu personally, pia mimi nimemuomba kuanza on time hiyo siku, na Paul naye aliniambia, John, mimi nitaanza on time, yani whether watu wamefika hawajafika.
On time, yeah.
Na mimi wakati niko njiani nakuja nikaambiwa mwamba ameshaanza ibada. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho tumemuomba Mungu waimbaji wa Tanzania na ibada zetu. Kwa hiyo tunatamani hayo mabadiliko yaendelee. Kuna ambao walishatangulia wameanza, Paul naye amefuata, na sisi wengine tu tufuate ya. Kwa mfano kwenye Jesus Experience saa 9, saa 8 kamili milango iko wazi. Ibada inaanza on time saa 9 kamili.
Amen.
Either watu wako ama watu hawako, tutafanya ibada.
Basi Mungu akubariki sana.